Sasa ninawatoa kwenye hizo roho dakika hii. Roho iliyokaa kwenye miili yenu ambayo inakushawishi kila siku kwamba haitakuwa, na mimi napatiliza nasema ya kwamba itakuwa, na kanisa liseme amen. Sema itakuwa katika maisha yao, biashara zao zitakuwa, maisha yao yataumbika kwa upya katika jina la Yesu. Sema wewe roho unayetesa huyo mama, unayekamata uchumi wake, unayekamata maisha yake, tunakuunguza kuanzia sasa. Ndio aya ardhi na kuamuru, fanya kazi hiyo, fanya kazi hiyo. Angalia nguvu ya Mungu inavyotembea tu, wewe angalia, unaona inaenda inatoa kila kitu ambacho kimewekwa ndani yenu. Sasa Mungu atafanya kazi na nyie kwa upya kuanzia tarehe ya leo, hatua mpya. Ndio nguvu za giza, achia maisha ya huyo mama, achia, mwachie, mwachie Beti, achia nafsi yake, umeitesa nafsi yake, ungua moto na kuchoma na haribu maisha ya mapepo na mizimu ndani yako, ungua moto kwa jina la Yesu. Achia huyo mama, mwachie, mwachie. Nyanyua huyu, huyu ndo amezidiwa zaidi. Nyanyua tu, nyanyua, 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 sogeze kwangu. Kuanzia sasa na kutamkia uwe mzima, hii roho isirudi tena. Pokea nguvu ya Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono na nyie. Kwa hapo nitakuwa nimemaliza siku ya leo. Nyanyua mikono. Sema, e Mungu, na mimi najiconnect moja kwa moja na hiyo nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Sema amen. Mshangilie Bwana. Asante. Fungu la kumi mnaweza mkaja mara moja.